Mtoto siku zote anategemewa kwamba yeye ndio taifa la kesho. Taifa la kesho linategemewa liwe zuri, tusije tukuwa na taifa la majambazi.
Wito huo umetolewa na Sergeant Yahya Jabiri wa polisi Mahonda huko Donge katika skuli ya Donge Mtambile wilaya ya Kaskazini B mkoa wa Kaskazini Unguja, ambaye pia ni askari shehia wa shehia hiyo, mara baada ya ziara ya kutoa elimu kwa wazazi na walezi pamoja na wanafunzi wa skuli hiyo, ikiwemo kuwarudisha wanafunzi watoro maskulini na madrasa ili waweze kupata elimu bora kwa maslahi yao na taifa kwa ujumla, ikiwa ni ziara ya kutoa elimu nyumba kwa nyumba.
Watoto hao tukishirikiana kuwapitia nyumba kwa nyumba ambao wale watoro, ili warejee shule kuendelea na masomo yao na kupata elimu ya lazima, kwa sababu muda huu au kipindi hiki tulicho nacho ni lazima mtoto apate elimu.
Naye mwalimu mkuu wa skuli ya msingi ya Donge Mtambile ndugu Maulidi Msanifu ameelezea aina ya utoro uliopo skulini hapo. Amesema hakuna sababu za msingi zinazowafanya wanafunzi wasiende skuli na kuwataja baadhi ya wazazi na walezi ndiyo chanzo cha kuwepo kwa utoro huo, kwani hawana mashirikiano ya kutosha kwa walimu.
Wengi utoro ambao uliokuwepo hapa ule wa kudokoa dokoa, leo kaja kesho hakuja. Kwa ufupi, huu utoro huu unatukwaza kama walimu. Wakati mwingine huu utoro unasababishwa na wazazi. Ukimuuliza anakuambia mimi nimeenda shughulini, mtoto kabakia na watoto wenzake, au nimeenda kufua kabakia na wenzake kuwashika ili mimi nipate. Kwa hiyo sababu ambazo ukiziangalia si za msingi.
Kwa upande wao, kaimu sheha wa shehia ya Donge Mtambile Bi Mashavu Juma na mjumbe wa sheha wa shehia ya Njia ya Mtoni Bwana Yahya Aliusi wamekiri kuwepo kwa wanafunzi watoro katika shehia zao na kuitaka jamii kuwasimamia vizuri watoto wao ili wapate elimu na malezi bora pamoja na kutoa mashirikiano mazuri kwa walimu.
Taarifa ziliwepo kwamba kuna watoto wengi watoro wa skuli, wengine wamekithiri kabisa kabisa. Kwa hiyo tuko pamoja kufuatilia jinsi ya mwenendo mzima wa masomo ya watoto ambao ni watoro, tuwarejeshe, tuhakikishe kwamba watoto wao wanarejea katika masomo.
Wimbi tulilonalo si skuli tu, lakini hata chuoni watoto hawendi. Kwa hivyo tunataka waende chuoni, waende skuli, kwa sababu tunataka kujenga jamii ambayo iliyokuwa na uelewa.
Pia baadhi ya wazazi na walezi wa wanafunzi hao waliopewa elimu hiyo iliyotolewa nyumba kwa nyumba wameeleza furaha zao kwa kuanzishwa utaratibu huo wa kuwarejesha wanafunzi maskulini na kumpongeza askari shehia anayesimamia zoezi hilo kwa juhudi anazozifanya kuhusu elimu kwa wanafunzi katika shehia zao.
Serikali imefanya jambo zuri sana. Kama hatawarejesha, si wa kurejesha watoto skuli, hao watoto itachangia kwenda katika mifumo mibaya ya madawa ya kulevya.
Mimi napenda warudishe watoto skuli, sababu ndio watajua kusoma, kuandika. Nashauri wenzangu walipokee swala hili.
Hata sasa hivi wachukuliwe vipi? Wote.